Yeye sio mchungaji tu, ni chief Mwantende. Na huyu mzee huyu, hii jamii yote anafanya hicho wajibu wake wa uchifu. Tukipata matatizo anafika mara moja kutatua matatizo yote ya underground. Alishafika akatatua matatizo yote na familia tukamshukuru. Amefanya mambo makubwa sana ambayo hatuwezi kutangaza hapa. Nitaka tukuzungumza hilo, na kwa heshima kubwa tulionayo kwake pia kama familia, ningelipenda tumpe nafasi azungumze tu maneno mawili matatu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, maovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu. Ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako. Nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza waugua, uongoze vipofu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kama alivyosema Askofu Daudi Masota, kwanza Humphrey alikuwa rafiki yangu sana. Humphrey alikuwa rafiki yangu sana sana. Nilikuwa na kibali kwake akiwa bado mtoto mdogo, ana miaka 6, 7, 8. Akiniona kwanza ananiomba, ananiazima gari. Anasema bwana, naomba niendeshe gari. Sasa mshanga huyu bwana mdogo una miaka sijui 7, 8, gari wapi na wapi? Ananiambia tumetoka mbali. Alikuwa ananiambia tumetoka mbali sana. Amekuwa rafiki yangu sana. Kule kwa Daudi Masota na Boazi naye Gwamaka. Rafiki yangu kweli kweli. Akiwa Mwanza lazima nisalimie. Akiwa Dodoma lazima nisalimie. Akiwa Dar es Salaam lazima nisalimie. Halikadhalika Humphrey. Mimi na baba yake tulikuwa na chama cha hiari. Mimi nilikuwa mwenyekiti, baba yake katibu wangu. Na chama cha hiari tu tukutana kama wachungaji, tunakula nyama choma na kadhalika. Kwa hiyo ndio chama chetu cha hiari. Sasa baba yake alikwenda Kenya, alikaa sana. Humphrey akaja nyumbani kule. Akasema bwana, kuanzia leo mimi ndio katibu. Yule katibu amejiuzuru kwa hiari yake. Alikuwa rafiki yangu sana Humphrey sana. Wakati mmoja amekuja kanisani kule kunisalimia, akakutana na masharti ya kuniona pale. Baadaye akaniandikia message. Nikampigia. Ah, nimeshindwa bwana. Wameniomba barua ya katibu kata ili nikuone. Wameniomba barua ya mtendaji ili nikuone. Siwezi kusema mengi. Nilikuwa namwombea binti yangu Salome juzi. Au nimekufa mimi? Maana amesema Vernon, ukifa watu hawakuoni. Au mimi ndio nimekufa? Kwa nini Mungu umemchukua Humphrey umeacha mimi mtu mzima ambaye nimeona maisha? Kwa nini Humphrey? Mpaka nilikwenda jana Mloganzila sasa usiku juzi, angoni ni mandhari ambapo Humphrey amelala, nikashindwa kuona mwili wake. Kwa nini Mungu amemchukua Humphrey? Wakati baba yake ananieleza nilisikitika sana. Usiku ule wa Ijumaa, Alhamisi niliumia sana. Kabisa kabisa. Wakati mama yake akiwa hai, ilikuwaje mama yake akamtuma kwangu kwamba kamuone MZEE wa Upako. Mama yake na ibada za wiki mbili na akafariki. Kwa hiyo wanasema Waswahili tumehemewa. Kinachoniumiza sio kufa, umri ambao Humphrey alikuwa nao. Ukimwona Humphrey Sasa umeona baba yake alikuwa kijana ana moyo mzuri kama malaika.
Haleluya.
Kama malaika. Anajua kusema na wakubwa na wadogo. Lakini mimi MZEE wa Upako Humphrey alinikunja nikawa rafiki yake. Kwa sababu ya hekima ambayo Mungu alimpa. Mimi sio rahisi kuongea na watu kama Humphrey. Lakini kwa sababu ya hekima yake nikawa rafiki yake. Sasa pia baba yake Emmanuel Mwasota kwangu ni senior sana. Kwa sababu walikuja na Mzee Kulola Iringa kwetu kule mwaka 83. Wakati huo tunasali na kina Chubwawa. Japo siku hizi anafanya nifahamu huyu hapa. Lakini Chuba mimi shemeji yangu. Alikuwa mwalimu wetu wa Bible School. Mchungaji wetu ile Ngubito pamoja na kina Mzee Kamoma na Daudi Mwasumbi. Kwa hiyo Ima amekuwa kaka yangu, ni mtu muhimu sana kwangu Ima Mwasota. Kabisa kabisa. Amekuwa na moyo kama hivi na watoto wake hawa. Ima hivyo hivyo. Amesema huyu nabii kwamba ni askofu, ni kama Moses Kulola. AGT waanza kusema kule alikuwa baba yetu. Kulola alikuwa hana mipaka mheshimiwa. Huwezi kumwekea Moses Kulola mipaka. Hata ufanyaje, piga makelele yako, sema ni waasi au Freemason. Moses Kulola na huyu Alex walikuja kwangu mimi. Walikuja kusali kwangu, alisali siku tatu akahubiri na akamwambia Watanzania kwamba Lusekelo huyu wa Kinyakyusa mundu wa Kyala. Mundu wa Kyala huyu. Hata moja. Nitashukuru sana. Yaani nitashukuru sana. Kwa hiyo ni sawa na Bishop Mwasota, Askofu Samani, Mchungaji Mwasota, unisamehe askofu wa jimbo. Ni wa wengi. Sasa niseme kitu kimoja ambacho hamjajua. Kabla mjampa katibu wa jimbo, nilimwambia Ima, nikamwambia kwa sifa ambazo unazo unastahili kuwa sehemu ya uongozi wa AGT jimbo hili. Yeye hamjampa ukatibu sijui. Nilimueleza wewe ni kiongozi sababu ya uzoefu ulio nao. Unajua hii dini, unajua miko, unajua mapito. Unastahili kuwa baba. Amen. Sasa sina maana kwamba ndio kuna waskofu wa sheria, lakini kuna waskofu wa hiari. Wa rohoni ndio wanaogopa. Lakini alikadhalika familia hii ya Mwasota ni ndugu zangu kabisa. Daudi Mwasota anamjua, amelala kwetu Daudi Mwasota. Anamjua baba yangu, mama yangu, anajua familia yetu yote. Daudi Mwasota. Tumevuka kuwa sawa, ni watu wa Mungu, lakini ndani kuna undugu. Yeah, kuna undugu wa hiari, kuna undugu ndani. Pamoja na huduma, lakini kuna undugu. Itoshe kusema Mungu abariki.